Mkristo sio mtu tu anayemfuata Yesu Kristo. Mkristo ni mwana wa Mungu. Kuna jambo huwa linatokea mtu anapomwamini Yesu Kristo na kumkiri kwa kinywa chake. Huyu mtu huwa anazaliwa mara ya pili. Kwa anazaliwa mara ya pili tofauti na ile mara ya kwanza. Mara hii ya pili anazaliwa kwa roho. Roho yake inazaliwa mara ya pili. Kwa ndio maana tunasema Mkristo ni zaidi ya mtu anayemfuata Kristo, ila Mkristo ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, ni mwana wa Mungu. Unapozaliwa mara ya kwanza na wazazi wako, unazaliwa kama mwanadamu, lakini unapomwamini Yesu unazaliwa mara ya pili kama mwana wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza, anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Anasema na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa sababu haukumtambua yeye. Anasema Mungu ametupenda sana, ametupa pendo la kwamba sasa tunaitwa wana wake, maana wana wa Mungu. Na huu upendo sio tu kwamba tunaitwa, ila anasema ndivyo tulivyo. Yaani tulipomwamini Yesu kupitia upendo wa Mungu Baba, sasa tumekuwa wana wa Mungu. Ndio uhalisia wetu. Na Yesu Kristo aliongea jambo moja katika ile Marko 16.